Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, athanau lillah, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi waman walah, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tawakaribisha tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu kama hiki, ikiwa tutazungumzia ayatul ahkam ama aya za Mola subhanahu wa ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim zinazozungumzia hukumu zake yeye Mola subhanahu wa ta'ala, na vile vile bado tukiwa tunaye Fadhilat al-Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, tumkaribishe ili tuweze kupata yale aliyotuandalia katika kipindi chetu kama hiki. Fatafadhal mashkuran maajura sayyidi.
Ahsante, shukran.
Naam.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya siku ya leo katika idhaa yetu hii ya Al-Ihsan TV kwa ajili ya kuzungumza machache ambayo tuendelea nayo kuhusiana na Ayatul Ahkam. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwamba tutayazungumza yatunufaishe wazungumzaji, kabla ya kuwanufaisha wasikilizaji, kwanza tunufaike sisi wazungumzaji.
Amin ya Rabb.
Na leo insha Allah aya tutakazozungumza ni aya zinazozungumzia kitmanu ilmi shar'i, kuficha ilmu ya kisheria, nazo ni aya 159 na 160 katika Suratul Baqara. Wallahu a'lam.
Naam, kama tulivyomsikia Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute kwamba leo, penzi mtazamaji, tutakuwa tuangalia aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo zazungumzia mtu kuificha elimu. Elimu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa yule anayoliendea mbio, na raha ya ilmu ni mtu aitoe, raha ya ilmu ni mtu aieneze, raha ya ilmu ni mtu awe itamfaidisha yeye na itawafaidisha wengine. Leo tuziangalia ama tumwangalia yule mtu ambaye tabia yake na ilmu ni kwamba ana tabia ya kuficha ilmu kama ile. Tuiangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim ameizungumza vipi? Je, ni hukumu gani ama ni mambo gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza kumhusiana huyo ambaye ni mwenye kuificha ilmu? Sasa moja kwa moja tuingie katika aya ambazo umezitaja ziko katika Suratul Baqara, ambao yazungumzia mada kama hii ambayo tunayo katika siku kama hii ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Sadaqallahu al-azim. Innal ladhina, hakika wale ambao, yaktumuna, wanaficha, ma, kile ambacho, Anzalna, tumekiteremsha, minal bayyinati, nao ni ubainifu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma, baada ya kile ambacho, bayannahu, tumekibainisha, linnasi, kwa watu, fil kitabi, katika kitab, ulaika, hao, yal'anuhumullahu, yawalaani wao Mwenyezi Mungu, wayal'anuhumul la'inun, na wanawalaani wao wenye kuwalaani. Ulaika, hao, alladhina, ni wale ambao, illa alladhina, naam, illa alladhina, isipokuwa wale ambao, tabu, wametubia, wa aslahu, na wakatengeza, wabayanu, na wakabainisha, faulaika, basi hao, atubu alaihim, na kubali toba juu yao, wa ana tawabu, na mimi ni mwingi wa kukubali toba, arrahimu, mwingi wa sikitiko. Hizi ni aya mbili ambazo tutaangalia baadhi ya vifungu ndani yake kabla ya kurudi katika asila ambazo kwamba utatuuliza inshallah. Kitu cha kwanza ambacho tutakiangalia katika hii aya ni hii innal ladhina yaktumuna. Kiswahili katama yaktumu ni kuficha. Katama yaktumu, ameficha, yuaficha. Al-Imam Al-Alusi katika tafsiri yake ameongeza faida kidogo.
Naam.
Asema al-katmu ni tarku idhahari shay'i qasdan ma'a masasi al-hajati ilayhi. Kuficha tunakuzungumzia sisi ni kukificha kitu kwa makusudi pamoja na kuwa watu wakihitajia,
Ndio tatumia kilima cha katama.
ndani cha katama. Kwa hivyo innal ladhina yaktumuna, tutakulingana na tafsiri Imam Al-Alusi, tutasema hakika wale ambao wanaficha ilmu pamoja na kuwa watu wahitajia ilmu ile.
Waihitajia. Naam.
Hii ni nukta ya kwanza. Innal ladhina yaktumuna
Ma anzalna.
ma yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab. Kitab kwanza, alif na lamu iliyoko hapa ni ya jinsi, manake yafanya istighraqi, na haikukusudiwa Qur'ani peke yake, imekusudiwa Qur'ani, Taurati, Zaburi, Injili. Ni sawa na kusema min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kutubi, yani yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyabainisha katika Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani, yote hayafai kufichwa, yafaa kudhihirishwa, haswa ikiwa watu wana uhitaji na mambo kama hayo. Sasa watu hawa Mwenyezi Mungu asema ulaika, hao, yal'anuhumullahu, Mwenyezi Mungu yawalaani. Laana ni at-tardu min ar-rahma. Mwenyezi Mungu inshallah tukinge na tuweke mbali na jambo hilo, lakini mtu kukingwa na rehma, kuwekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu, kufukuzwa kwa lugha nyingine, hii ndio ni at-tardu, ni al-la'nu.
Amin ya Rabbal. Laana.
Sasa Mwenyezi Mungu asema ulaika, hao, yal'anuhumullah, kila atakayepewa ilmu na watu ilmu ile waihitajie, asifundishe, akaiziwia, akaificha, basi ajue ulaika yal'anuhumullah, Mwenyezi Mungu atamlaani, atamweka mbali na rehma. Lakini isitoshe wayal'anuhumul la'inun, na watawalaani wao allainuna, wenye kulaani. Wenye kulaani kina nani? Mwenyezi Mungu hakuwataja, lakini anasema yeye Mwenyezi Mungu atamlaani na kuna wenye kulaani pia nao watamlaani. Sasa ni kina nani? Ibn Abbas asema ni kullu shay'in ala wajhi al-ard illa athqalain, Kila kilichoko katika wajhul ardhi kitamlani. Wanyama watamlani, wenye kutambaa watamlani, maji itamlani, miti itamlani, kuta zitamlani.
Subhanallah.
Yeyote ambaye amepewa ilmu akaificha ilmu ile, pamoja na kuwa watu waihitajia.
Akaificha yahitajia.
Illa thaqalain, vizito viwili tu ndo havitomlaani, binadamu na majini hawatomlaani. Hii ni kauli ya Ibn Abbas. Kauli nyingine ya Mujahid katika wanafunzi wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, yeye asema hum dawabul ardhi wa hawamuha, wanaokusudiwa hapa ni wale wanyama wa ardhini wenye kutembea kwa miguu minne wale, wa hawamuha, na wale wenye kutambaa, kina nyoka wale, kina wote wenye kutambaa tambaa hawa, kina nge hawa, wote humlaani mtu kama huyu kwa sababu ya jambo kubwa baya ambalo kwamba amelifanya mtu kama huyu.
Nyoka na
Kauli yenye nguvu zaidi, wayalanuhumul la'inun, kauli yenye nguvu ni malaika, mitumi na binadamu. Kwa tuna kauli ya Ibn Abbas, tuna kauli ya Mujahid, kisha kuna kauli ambayo kwamba ina nguvu zaidi, ambayo hii kauli ya tatu ni malaika, manabii na watu kwa jumla huwalaani watu kama hawa.
Mujahid.
Tumejuaje kwamba hii ndiyo yenye nguvu? Labda pengine mtazamaji wetu atauliza, sasa ustadh anasema hii ndio tafsiri yenye nguvu. Tafsiri hii ni yenye nguvu, imejulikanaje kwamba ndio yenye nguvu? Kwa sababu tumejua, kwa sababu Qur'ani hujifasiri yenyewe kwa yenyewe. Qur'ani tafsiri ya kwanza, ukiipata aya yote kwenye Qur'ani, jambo la kwanza kabla ya kuifasiri ni utafute kuna aya inayofanana na hii ambayo hii imeifasiri ile nyingine. Kwa mfano, tulipokuwa tukifasiri Suratul Fatiha, tulipofika sirata alladhina an'amta alaihim, tulisema an'amta alaihim imefasiriwa katika Suratul Nisa, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
An'ama Allahu ala nabiyyina was-siddiqina wa hasuna ulaika rafiqa.
Ghairi al-maghlubi, tukasema maghlubi ni Mayahudi. Tumejuaje kwa ni Mayahudi? Wamefasiriwa na aya nyingine, ghadhiba Allahu alaihim wa la'anahum, mpaka mwisho katika Suratul Nisa. Wala dhalina, tukasema ni Manaswara. Tumejuaje kwa ni Manaswara? Wamefasiriwa na aya nyingine katika Suratul Maida, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan, mpaka mwisho, lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana. Yani kwa Wakristo wao ni dhalina. Mkristo kamfanyia dawa mzuri kwa njia na hikma, akiona haki ataifuata. Ama Yahudi hawezi kuifuata. Sasa aya hii Sheikh Salman, wayal'anuhumul la'inun, tumesema kauli yenye nguvu ni malaika, mitume na binadamu wote, kwa sababu kuna aya nyingine yaifasiri aya hii katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu asema ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Hao waliozungumzwa alaihim la'natullahi, juu yao kuna laana ya Mwenyezi Mungu, na huku ulaika yal'anuhumullah, kisha kule wal malaikati wan nasi ajma'in, huku wayal'anuhumul la'inun.
Wannas ajma'in.
Tumejua ya kwamba hawa al-la'inun ni malaika, wale waliotajwa katika ile aya ni malaika, binadamu na manabii.
Ni wale
Lianna al-Qur'ana yufassiru ba'dahu ba'dhan.
baadhi.
Hizi ndizo aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia kwa leo. Sasa aya hizi haswa ufupisho wake nini? Mafuhumu yake, wallahu a'lam. Mafuhumu yake kwa ufupi wa hizi aya ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atamfukuza katika rehema yake. Na vile vile malaika, mitumi na watu watamuomba Mwenyezi Mungu amfukuze katika rehma mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akapata ilmu, kisha ilmu ile watu waihitajia, akaificha ilmu kama ile. Swali, kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu si kila bongo Mwenyezi Mungu amelijalia likisoma litakuwa mwanachuoni. Hawa watu wanaokwenda madrasa na mashule, Sheikh Salman, kuna watu wamekwenda kusoma kutoa ujinga, kujua kuandika jina lake Muhammad Salman. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa neema ya vichwa, chochote unachommezesha chamea kwenye ubongo wake. Mwenyezi Mungu akikupa neema ya kwamba bongo lako la shika, ukimezeshwa fani hiyo ichukua, fani hiyo ukimezeshwa achukua, fani hiyo ukimezeshwa, neema ile Mwenyezi Mungu yuwataka kishakukupa na wewe ukae neema ile uipeleke kwa watu wengine.
Wengine.
Taban wale wote watakuja kupiga goti mbele yako, sikuwa wote watakuwa wanazuoni, lakini katika wao kuna watakaojua kuswali, kuna watakaojua kufunga, kuna watakaojua kuandika majina yao, kuna watakaofaulu tu kusikia Kiarabu. Kisha Mwenyezi Mungu atakuletea kichwa ambacho kikisomesha, imma atakuwa wewe au chini ya wewe au juu yako wewe.
Amazon.
Sasa neema kama hii haifai mwanadamu akiipata aizuie. Sasa Mayahudi, na aya zazungumza Mayahudi, Mayahudi ilikuwa ndio tabia yao. Mayahudi tabia yao ni kuwa wao walikuwa wakificha ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, na ndio Mwenyezi Mungu akaja akatueleza haya ambayo ametueleza.
Amepatia.
Sababu nuzuli ya hii aya ni kama tulivyoeleza kwamba aya ya wazungumza Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwauliza Mayahudi jambo lolote ambalo la kinyume na dini yao. Mtume akiwaambia, je, katika Taurati kuna nini? Walikuwa wakimfisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwauliza kuhusu hukumu ya mzinifu.
Allahumma salli sallam. Allahumma salli sallam alayhi.
Mtu alizini wakati ule, sasa hukumu katika Taurati ni apigwe mawe, na wale mabwana hawataki yule mtu apigwe mawe, wale Mayahudi. Sasa wakaambiana, twendeni kwa Muhammad, pengine kwenye hiyo Qur'ani yake kutakuwa kuna hukumu ambayo ni hafifu, ili Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akituuliza tumwambie si huyu ni mtume.
Nyepesi.
Kwa hiyo sisi tumefuata nini? Hukumu yake. Walipokwenda kwa mtume, mtume aliwauliza katika Taurati kuna nini? Akamwambia mtume, katika Taurati hakuna kitu. Mtume akamwambia leteni Taurati, ikaletwa. Akamwambia mmoja wao asome aya ya mzinifu. Yule bwana wakati wasoma pale mahali ambapo pazungumza kupigwa mawe, ikawa mpeleka kidole ampaziba, yeni ili tu aipite.
Aipite.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamregesha akamregesha mpaka akakisoma kile kipande. Kwa hivyo hii ndiyo tabia ya Mayahudi waliokuwa nayo, walikuwa wakificha ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Na imekuja katika Ad-Durr al-Manthur ya Al-Imam Suyuti kuwa kupita kwa Ibn Abbas kuwa Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu na masahaba wengine waliwauliza baadhi ya wale wanazuoni wa Kiyahudi kuhusu baadhi ya mambo yaliyo katika Taurati, waliwauliza hukumu zake. Wale Mayahudi wakawaficha masahaba wa Mtume na wakakataa kuwaeleza. Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya. Kabla ya kumaliza haya mazungumzo, Sheikh Salman, kuficha ilmu ni moja kati ya njia mbili. Kuna kuificha ilmu, hutaki mtu mwingine aisome, aijue. Ile ilmu ni mali yako, wampo mtakaye, wamnyima usiyemtaka. Na kuna kubadilisha Kilichokuwa ukaweka kisichokuwa, pia hesabiwa hii nini? Ni kitman, kuficha elimu.
Kuficha.
Yani kwa mfano Mwenyezi Mungu ameteremsha hukumu fulani, hukumu ile wewe hukuiondosha, lakini ukabadilisha pale mahali ukaweka hukumu nyingine.
Nyingine.
Kwa hivyo kuficha ni hiyo mara mbili, ima ufiche bilkullia au ubadilishe kilichoko kwa kisichokuweko. Hii yote yahesabiwa ni katika kuficha ilmu. Wallahu a'lam.
Sasa umetutajia kwamba hii aya imeteremka kwa sababu kama ikiwazungumzia Mayahudi.
Naam.
Je, hii aya iko hasa peke yake kwa Mayahudi ama yaenea kwa watu wote wale?
Aya ya wazungumza Mayahudi kama tulivyotangulia kuzungumza, wale ahbaru lyahudi, na vile vile yawazungumza wale manaswara wanazuoni. Manaswara walificha nini? Walizificha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizomo katika Injili. Lakini kuna kaida maarufu katika vitabu vya usulu tafsiri, kaida inayosema alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab.
La bikhususi sabab.
Pamoja na kwamba aya hii yaenea, alladhina ni alismu lmausul. Alismu lmausul ni katika zile zinazoitwa alasmau lmubahama katika usuli, na alasmau lmubahama zote zafidisha umum. Alasmau lmubahama za kusudiwa alismu lmausul, ya kusudiwa asmau sharti, na mfano kama huo. Haya ni majina ya kija mahali hufidisha nini? Umum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema innal ladhina ni amu tayari, kwa sababu ya kwamba alladhina ni ismun mubham kama tulivyotangulia kuzungumza. Kwa hivyo aya ya wazungumza Mayahudi na Manaswara, lakini wa fil muqabil alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio ni temshi kuenea alladhina, si ya wazungumzia kina nani.
La bikhususi sabab.
Na ni bora msimamo uwe huo, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, kwa sababu leo tungeangalia sababu tukaacha umumu lafdhi, kuna baadhi ya ahkami ambazo tungelisema kwamba za watu fulani, ushaona aiwa,
Za watu fulani tu hizi. Kama hii yenyewe ni mfano tayari. Ingekuwa watasema Mayahudi tuna manasara, sisi hata tukificha haina neno.
Mayahudi ndio ameambiwa hivyo, haina neno sahih. Barakallahu fik. Na hivi ndivyo wanazuoni wote walivyozungumza. Yoyote iwe ni katika Mayahudi, iwe ni katika Mtume Muhammad, iwe ni katika Manaswara, iwe ni yoyote, akiwa na ilmu akaificha ilmu ile, basi ajiandae kulaaniwa na Mwenyezi Mungu na malaika na mitume na watu wote. Wallahu a'lam.
Naam. Umetutajia ustadhi kuhusu kuficha ilmu na mambo haya inavyozungumza na kwamba yatuenea kwa watu wote.
Naam.
Hali za sasa zimebadilika na huenda ukampata mtu ni alim, amesoma na tabia ya ilmu yatakayenezwe ndio iwe usiwe mwenye kuificha ama mwenye kuibadilisha kwa umeingia katika aya hii.
Naam.
Lakini mtu huenda akawa atashughulika na mambo mengine ili kuendeleza maisha yake, sawa eh?
Naam.
Na akitaka kuingia na kueneza ilmu itabidi achukue ujra katika kule kueneza ilmu kwake. Je, ile mtu kusema kwamba mimi sasa kwa kueneza ilmu hii afaa kuwa atalipwa kwa sababu ya kueneza ile ilmu ama apate chochote labda ya kuendeleza maisha yake ama kujipatia mwenyewe riziki zake?
Masala haya yana kauli mbili. Yana kauli mbili. Mutaqaddimina min alulamai wana kaul na mutaakhirina wana kaul. Tuanze na kauli ya mutaqaddimina. Mutaqaddimina twakusudia kina Imam Shafi, kina Imam Malik, kina Abu Hanifa, kina Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ath-Thawri, al-Imam al-Auza'i, Al-Layth ibn Sa'd na wengineo. Hawa ndio al-mutaqaddimin. Mutaqaddimin wana kauli ya kwamba kueneza ilmu hufai kuchukua ujira. Yani wewe ukishakuwa Tutumie lugha leo. Tutumie lugha leo. Ukiwa ustadhi hufai kulipwa mshahara. Maana yake hufai kuchukua mshahara kwa kitu ambacho ni lazima ukifanye. Ndio kauli mutakadimina. Mwenyezi Mungu alipokuruzuku ilmu ni lazima usomeshe. Sasa kwa kuwa ni lazima usomeshe, hulipwi kwa kitu ambacho ni lazima ukifanye. Tutakulipa kwa kile ambacho wajitolea. Lakini wewe una ilmu. Hii ni kauli ya mutakaddimina kabisa, na ndiyo iliyokuwa ikiwaogopesha wao kuchukua nini? Kuchukua ujira, hii aya. Kwa hivyo ilmu yao walisambaza, maisha yao yalikuwa kenda vipi? Maisha yao yalikuwa kenda kwa vile Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyokuwa akitaka. Wengine katika wao walikuwa wakifanya biashara, kina Imamu Abu Hanifa alikuwa na duka lake la nguo, fi nafsi alwaqti ni mwanachuoni, ana wanafunzi, wa fi nafsi alwaqti yuko dukani yauza nguo zake.
Zake.
Kina Imamu Shafi'i na walikuwa na mambo yao kujishughulisha nayo, lakini hakuna mahali kwamba Alimamu Shafi'i aliambia wanafunzi wake, sasa kila mwezi mtalipa riali 500, ila kila mwezi mtalipa riali 1000 au dirham. Hakukuwa na fikra kama hizo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alisema, man suila an ilmin fakatamahu uljima yawma alqiyamati bilijamin min nar, mtu akaulizwa ilmu na akaificha, siku ya kiyama atafungwa lijamu ya moto. Ile kamba ile ya kuvutwa ile itakuwa ni kamba ya moto. Sasa wakaelewa maswahaba kwamba hatufai kuchukua ujira. Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu siku moja awaambia watu, awaambia laula kitabun laula ayatun fi kitabillahi ma haddathtukum bihadithin, lau si aya iliyomo ndani ya Qur'ani, akikusudia hii, asema nisingeliwaambia chochote kwamba mtume amesema. Kisha akaisoma hii aya, innal ladhina yaktumuna, manake mimi kuambia nyinyi qala Rasulullah ni wajibu kwangu, kwa sababu ni ilmu Mwenyezi Mungu amenipa.
Amenipatia.
Na walikuwa hawachukui ujira kwa jambo kama hili. Tumesema hii ni qaulul mutaqaddimin.
Almutaqaddimin.
Qaulul mutaakhirin ni wale waliokuja baada ya mutaqaddimin. Kwa wao yafaa mtu kuchukua ujira, ikawa wafundisha lakini wachukua ujira. Miongoni mwa dalili zao ni ile hadithi Mtume aliposema, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah, haki zaidi ya kitu ambacho mwafahamu kichukulia ujira ni kitabullah. Miongoni mwa dalili walizotegemea ni hadithi ya wale masahaba waliokwenda wakazungua, hadithi maarufu, waliokwenda akamkuta yule Sayyidul Haji ameumwa, yule wale wageni maswahaba walitaka wakirimiwe na wale watu wa kile kijiji wafanye kitu, wale wakakataa. Ghafla Sayyidul Hayy akaumwa na hawa nyama yenye kutambaa hawa, hasa ikawa hajiwezi. Watu wakatafuta dawa wakashindwa, wakaambiana twendeni kwa hawa wageni waliokuja, labda watakuwa wana dawa. Wakienda wakawakuta maswahaba wa Mtume, mmoja katika wao akamwambia, naam, mimi naweza nikamfanyia zunguo na akapoa. Zunguo la namna gani? Wacha nisilite zunguo, nilite ruqya. Unajua siku hizi
Tena bado sio tu hivyo, mpaka uite arruqya shar'iyya.
niongeza na sharia. Unajua maradhi yaliyojaa siku hizi ni hayo. Zunguo wakilifanya wengine, kwa kuwa umeliita zunguo halifai. Wengine wakibadilisha jina tu lile lile, wakaita ruqyatun shar'iyyatun, yafaa. Kwa hivyo wale bwana akasema tutakufanyia ruqya, akawa msomea suratul Fatiha na kumtufia pale mahali, na alikuwa washaelewana kwamba akipoa tupate mbuzi kiasi fulani. Bas mpaka mara saba yule bwana akapoa. Baada ya kupoa, masahaba wakachukua wale mbuzi Wakataka kugawanya, kisha wakaambia na jamaa, isije ikawa tumefanya jambo la haramu. Wakaenda kumwambia Mtume. Mtume akawaambia yule aliyemsomea, wama yudrika annaha ruqya, ulijuaje kuwa suratul Fatiha ni ya kuzungulia ile? Kisha Mtume akamwambia gawanyeni, wadharibu li biqismi, na mimi pia munipe changu. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli
Kwa hivyo qaulul mutaakhirina kwa jumla ni kwamba wafaa kuchukua ujira kwa kufundisha, kwa sababu ndio kubakia hizi ilmu. Na lau tutachukua qaulul mutaqaddimina katika masala haya, basi ilmu itapotea. Ilmu itapotea haswa katika wakati wetu huu ambao kwamba watu ilmu ya dini waipuuza. Lau kungeliwekwa ujira, lau kungeliondoshwa ujira, basi ndio ingelitupwa kabisa.
Ingekuwa zaidi balaa kabisa.
Kwa hivyo yafaa mtu kuchukua ujira, lakini iwe kazi ya dini iko mbele zaidi kuliko kuchukua nini,
Kuchukua ujira.
isiwe ile kuchukua ujira ndiyo ghaya,
Yaani mtu asifanye kama ni kazi ya kupata pato.
ni kazi Iwe mtu amefanya ni njia tu ya kupatia luqmatul aish. Lakini na ukiangalia Sheikh Salman, miongoni mwa dalili za wazi kwamba yafaa leo ni aukafu ngapi ambazo zawekwa kwa ajili ya kusaidia madaris.
Naam.
Sehemu nyingi zajengwa aukafu, utaona hii ni madarasa fulani, lile jumba mahali fulani pale ni wakfu yake. Ilikuwa ni wakfu ya nini kama sikuwalipa watu mishahara na kurekebisha baadhi ya vitu ikiwa vimeharibika, vimeleta shida. Kwa hivyo biljumla yafaa kuchukua, lakini dini iwe kwanza, kisha ujira uwe ni baadaye. Wallahu a'lam.
Naam, Ustadhi umetuelezea na alhamdulillah kipindi chetu chaenda vizuri. Umetuelezea kuhusu huyu mwenye kuficha ilmu na aya tukawasoma ama tukawazungumzia kama mtu yafaa kupokea ujira. Huyu anaificha ilmu akawa haienezi ile ilmu ingawaje yahitajika ya kuieneza, yahitajika ya kuieneza na ameificha, hukumu yake sasa mtu kama huyu yani itakuwa ni hukumu gani?
Hukumu yake yapata madhambi.
Ipata madhambi.
Tumetangulia hadithi ya Mtume asema, man suila an ilmin fakatamahu uljima bilijamin min nar, mtu akaulizwa ilmu na akaificha atatiwa lijamu ya moto. Na si dhambi tu, bali ni katika alkabair. Si dhambi tu, bali ni katika alkabair, ni katika madhambi makubwa kuificha ilmu, kutoieneza ilmu kama ile. Sasa swali, je, ni lazima kila mmoja asomeshe? Ni lazima kila aliyesoma awe na wanafunzi awasomeshe? La, kusomesha ni fardhu kifaya. Kueneza dini hii, kusomesha ni fardhu kifaya. Idha qama bihi alba'dhu saqata 'anil baqina, wale wengine madhambi.
Sakata an albaqin.
Lakini itakapofika mahali sasa unayetegemewa ni wewe, hufai kuificha. Lakini sisi tuko Mombasa, ala sabil mithal, walimu wamejaa tele. Mimi nikaamua bana, na hichi changu kidogo ambacho nimekisoma somo, acha niingie sokoni nifanye biashara ya kuuza matunda. Kwa kuwa wako walioziba lile pengo, alhamdulillah, sakatu anil baqina. Lakini itakapokuwa nimekwenda sehemu hiyo, sehemu hicho kidogo changu mimi ndiye mwanachuoni wao.
Kwa ndio shekhe mkuu sasa.
Sasa hapo lau naificha ile ilmu, hadithi yasema uljima bilijamin min nar, mtu atafungwa lijamu ya moto. Wallahu a'lam.
Naam, tukimalizia Ustadh, risala gani wapatia watazamaji wetu na pia watarajia nini katika kipindi ambacho chafuatia baada ya hapo inshallah?
Nasaha kubwa ambayo twampa mtazamaji wetu ni kumwambia ya kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia ubongo wako umeelekea katika ilmu, basi ilmu hii hatukwambii kwamba ichukue, tukwambia ikiwezekana inwe haswa, Yani ifanyie pupa ilmu ile uipate, lakini baada ya kuipata ilmu ile uieneze kwa wale ambao ni wahitaji wa ilmu, watu kama wale wafaidike na ilmu kama ile. Wala mtu asiwe na tabia ya Mayahudi na Manaswara ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuificha ilmu.
Kuificha ilmu.
Na aya mbele Mwenyezi Mungu amalizia kusema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ikitokea mtu alikuwa na ilmu akaificha ilmu yake, akitubia, kwa sababu ni madhambi kama madhambi mengine, akitubia akatengeza akabainisha ile ilmu, Mwenyezi Mungu na yeye humsamehe mtu kama huyo. Insha Allahu tutaraji tumeyapa haki yake au tumezipa hizi aya mbili haki yake katika maelezo japo kwa uchache. Tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah tukutane tena katika mazungumzo mengine, na aya ambazo kwamba ni za ahkam zitafuatia aya hizi ni aya zinazoelezea kuhalalishiwa vyakula, ibahatu tayyibati wa tahrimu alkhaba'ith, kuhalalishiwa vyakula vizuri vya halali na kuharamishiwa vyakula vya haramu vichafu. Nataraji inshallah tutakuja kuyazungumza hayo wakati mwingine. Wallahu aalam.
Naam, kama tulivyosikia Fadhilata Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, mpaka hapa ndugu zanguni tutakoma na tutapiga stop katika kipindi chetu kama hiki leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufaidishe katika yale tuliyosikia, tuweze kuyatendea kazi, na tusisahau kuombea na Mungu, na tusisahau kuwa pamoja katika kipindi hiki cha Ramadhani, ili tuweze kuzichambua na kuweza kuzungumza aya za ahkam, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia ahkam tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuambatana na zile hukumu ambazo yeye amezungumza katika Qur'ani. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.